Interview ya kwanza ambayo tulifanya na mzee ambaye kwa sasa hivi ana trendi kwelikweli. Watu wengi tumemwona mzee Kibore akiwa ana trendi mitandaoni Instagram, TikTok kupitia wimbo wa Fala wa Dameta Palette ambayo alionekana akiuimba na kuucheza kwa hisia kubwa sana. Mara ya kwanza tukamfuata tukamuuliza kipi ambacho kimemsibu mpaka kucheza wimbo ule kwa hisia kiasi ile, kitu gani ambacho kilimsibu. Mzee akatueleza mkasa mzima ya kwamba kipi ambacho kilimkuta, kwamba alikuwa kwenye mahusiano na binti ambaye ni mtoto wa 2000 ambaye alimuumiza. Akatuelekeza, tukatafuta mawasiliano ya kumpata binti yule, tukampata, tukazungumza naye, na kwa upande yake akaongea ya kwake yale ambayo alikutana naye kwa mzee. Leo tunaye mzee, tuzungumze naye kuthibitisha je, ni yule binti kweli, kwa sababu wapo watu wengi ambao hawaamini kwamba binti ambaye tumezungumza naye ndiye yule. Ndiyo lengo kubwa la kumtafuta mzee Saidi Kibore siku ya leo, tuzungumze naye. Mzee Kibore, heshima yako.
Nashukuru niko salama.
Kwema?
Kwema kabisa. Vipi hali zenu?
Safi. Naona kidogo kama shavu unaanza kurudi tofauti ya vile umeanza kusahau sahau nini?
Kuna mambo mengine unapaswa kuyazoea. Kuna vitu vingine unapaswa kuyazoea na maisha yaendelee. Hatuwezi kuwa unakaa unawaza kitu kimoja tu. Kidogo ingawa sio rahisi kuisahau vile vitu.
Vipi baada ya stori zote, wimbo kucheza kwa hisia kipindi kile, Dameta Palette mwenye wimbo wake mwenyewe, msanii mwenyewe Dameta Palette mwenye ule wimbo wa Fara alikutafuta?
Wafara. Vipi huyo binti?
Dameta Palette mwenye ambaye aliimba ule wimbo, kwa sababu umeuimba kwa hisia kubwa sana.
Ni kweli tulionana.
Na Dameta naye alikwambiaje?
Tulionana na Dameta. Kwa kweli kwanza mimi mwenyewe nilifurahi sana kukutana naye. Furahi sana kukutana naye. Na yeye kwa kweli alifurahi sana baada ya kuona hali ile iliyotokea. Alifurahi sana. Ni kijana mzuri. Ni kijana mzuri sana.
Alirekebisha mazingira fulani nini? Mazingira fulani yale.
Sasa
Au siri ya kambi?
unajua wale ni vijana wangu bwana, hizo ni siri za mtungi bwana, anajua kata bwana. Hiyo sio shida sana. Hiyo sio shida.
Okay, ulitupa mkanda mzima vile ambavyo ulikuwa, nadhani ikawa habari ambayo imetazamwa sana Afrika Mashariki, mkasa ambao ulituelezea. Tumepata nafasi ya kuzungumza na yule binti ambaye ulizungumza kwamba yeye ndio alisababisha matatizo yote ya wewe kuwa na machungu kiasi kile. Ulituambia kwamba uliuza nyumba tatu, uliuza gari kwa sababu yake, ulimsomesha, lakini pia alikunyima mtoto. Yote hayo tumezungumza naye na yeye ameongea ya kwake. Nadhani umeisikia hiyo story, na kama sio kusikia basi umeonyeshwa.
Kwanza vijana nyie ni wafukunyuku sana nyie. Yaani mmemtafuta mpaka mmemuona.
Inabidi tumtafute. Wanakwambia kwamba balance story lazima umtafute aliyezungumza, lakini na yule ambaye alitajwa, ambaye alihusishwa humo.
Ya kweli. Hata sijui nianzie wapi.
Lakini umeisikia.
Lakini nimeisikia. Unajua mimi sio mtu sana wa mitandao. Ni jamaa zangu walimuona kwa sababu wanamfahamu. Ndio akaniambia bwana, huyu binti nasikia wamempata. Mimi nikashtuka kidogo. Wamempata wapi? Ina maana wa vijana tayari ndio ongea nao wamefunga safari wameenda mpaka Mbeya. Sema hapana, wanasema wamemuona, sasa sio wamemuona wapi? Ndio hatujui. Kwa kweli na mimi nimeambiwa kwamba huyo dada kapatikana. Na kweli na nikaonyeshwa kabisa, nikathibitisha ndio yeye.
Huyo hapa. Ndio tumwangalie kabisa, watu wajue kwamba, kwa sababu kuna namna fulani watu wakuwa hawaamini kwamba huyu ndiye ama siye. Huyu ndiye ama siye mzee Kibore. Watu wanaona sije kama tunawapiga changa la macho. Huyu ndio mtoto wa 2000 ambaye amemuumiza mzee Kibore.
Hapana.
Ndio huyu.
Never. Ateseke tu mwenyewe ateseka.
Huyu ndio binti mwenyewe ambaye amemuumiza mzee Kibore.
Hapana baba. Alikuwa anapiga sana simu. Yaani ananisumbua japokuwa mimi nilikuwa nishamnyokea
Ndio yeye.
Ndio yeye.
bwana tuachane 1 2 3 4, lakini bado alikuwa
Ndio yeye.
Huyu ndio ambaye alikutesa.
ana.
Huyu ndio haswa alionitesa mimi na kunifikisha maisha yangu hapa nilipo. Ndio huyu.
Lakini mbona namuona kama amebadilika sana.
Amebadilika.
Amebadilika sana.
Alikuwaje
Kwa kweli wakati niko naye mimi hakuwa hivi ninavyomuona. Amebadilika sana. Sasa sijui huko alikokuwa maisha yake yalikuwaje, lakini amebadilika kweli kweli. Yaani nilimjua kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshaishi naye kwa muda mrefu na sura yake haiwezi kupotea ndani ya macho yangu. Lakini kiuhalisia amebadilika sana yule binti, jinsi nilivyomuona hapo
kwenye video?
kwenye hiyo video.
Amebadilika, amekuwa mzuri zaidi ama amebadilika amechuja? Au unamuonaje? Au alikuwaje kipindi yuko na wewe?
Yani sijui nitumie neno gani, lakini tu naweza nikasema kwamba hivi ninavyomuona alivyo, kama ndivyo kama angekuwa toka kipindi kile ninaonana naye, nisingeweza kuwa naye kabisa. Amebadilika sana.
Kama angekuwa kipindi hivyo unaanza kumfuata,
Kama ndio angekuwa ndio hivi, sidhani kama ningekuwa naye. Yaani nikwambia amebadilika, amebadilika kweli kweli. Yaani amebadilika sana, ingawa kweli ya maisha haya sitaki.
Unadhani amebadilika kutokana na nini?
Unajua muonekano wa mtu huwa unazungumza kuliko mdomo. Unajua binadamu unapokuwa kwenye aina fulani ya maisha, mwili wako unazungumza. Yaani wakati mwingine mtu akikuona tu, hata kama hajakuuliza bwana wewe unapitia kitu gani, atajua kabisa huyu jamaa sasa hivi ana shida, ingawa hatajua ni shida namna gani, lakini mwili wako unazungumza. Sasa ndo kama mimi nilivyomuona huyu dada. Wakati mimi nilivyokuwa na huyu dada, bahati mbaya tu picha zake nyingi nilizokuwa nazo baada ya kuingia ile madhila kukorofishana, yani nilikuwa sitaki kuona kitu chake chochote. Kwa hiyo picha nilichoma, nikafuta kila kitu na namba za simu nikawa sina, yani kila kitu chake nilikifuta. Lakini kama ningelikuwa na picha zake za zamani hasa, ningewaonyesha na nyinyi mngethibitisha kabisa kweli kwa sasa hivi ana mabadiliko makubwa
Kwa mzee Kibore watakosema kwamba kipindi yuko na wewe alikuwa mzuri zaidi ya hivi ambavyo tunamuona.
kabisa kabisa kabisa. Alikuwa ni binti mrembo kweli kweli. Yaani alikuwa ni binti mrembo hasa, tofauti na jinsi ninavyomuona sasa hivi. Amebadilika sana sana. Inawezekana kabisa kwamba huko aliko kuna madhila atakuwa alimpata, sijui sasa ni madhila gani, kwa sababu mimi sikuwepo. Lakini kwa muonekano wake ninayemuona kuna madhila atakuwa amempata.
Naona komenti kwenye video ambayo amepostiwa, wengi wanazungumza kweli, huyu ndio binti ambaye mzee anamlilia kiasi kile, mzee anachanganyikiwa kisa binti huyu. Yaani kuna watu fulani kama hawaamini kama mzee mstaafu ambao ulikuwa na pesa zako na mijengo yako na magari yako unaweza kweli kumlilia binti mdogo kama yule. Kuna watu ambao hawaamini.
Ni kweli, ni kweli, yani wasiwasi wao kidogo unaingia. Wasiwasi wao kidogo unaingia kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, binti amebadilika, na kipindi cha nyuma hawa watu wanaizungumza hawakumuona, nilikuwa ninamjua ni mimi. Ndio maana nasema amebadilika, hakuwa hivi. Yaani ndio maana narudia kusema kwamba kama angelikuwa yuko hivi hata mimi asingeweza kunishawishi kipindi kile. Lakini alikuwa ni binti mrembo kweli kweli. Alikuwa ni binti mrembo mpaka mimi nilishawishika kabisa kabisa. Lakini inafikia mahala pamoja amenifanyia ubaya mkubwa, lakini haya ninayoyaona ndio yale labda Waswahili wanakuambia kwamba ubaya, wema hautakiwi kulipwa kwa ubaya. Ingawa sijui yanayomsibu ni yepi, lakini jinsi mwili wake unavyozungumza lazima kuna mambo atakayokuwa anayapitia au ameyapitia.
Au mzee ulimpiga laana baada ya kuachana na wewe?
Hapana.
Maana nyinyi wazee bwana mkawinyi.
Hapana, labda laana yangu iwe ni masikitiko yangu, Labda ndio inaweza ikawa laana.
Baada ya kusikitika, bana ukaniacha, akanifanyia, nimekufanyia vitu vingi,
Yale mambo ambayo nilimfanyia, halafu yeye akaja akanifanyia yale matukio. Kwa kawaida kabisa binadamu yoyote, hata ungekuwa wewe, usingeweza kukosa kusikitika. Nilisikitika sana kwa sababu aina ya maisha nilionayo kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa amechangia yeye, ingawa nilimsikia anazungumza zungumza kwamba pesa tulitumia wote na vitu kama hivyo, lakini mimi ndio nilikuwa mtoaji pesa na mimi ndio nilikuwa napokea maombi kutoka kwake, anachotaka hichi, anachotaka hichi, anataka hichi, mimi ni mtekelezaji. Lakini mimi najua matumizi yake jinsi yalivyokuwa, na ndio maana nilikuwa nazungumza vile
akakwambia malipo hapa hapa duniani.
kabisa.
Unadhani ya kwamba labda yule baba mtoto wake ambaye mtoto ulizania ni wa kwako, kwa labda mambo ameenda vibaya kule, kwa sababu wewe ulisema ulimwacha Mbeya, lakini sisi tumekuja kumkuta yuko Dar es Salaam, amerudi tena Dar es Salaam. Unadhani kwa nini katoka Mbeya ambako kule tunaamini ya kwamba ndo baba mtoto wake alikuwepo kule, sababu aling'ang'ania kubakia kule, leo yuko huku.
Sasa mimi sababu ya yeye kwa nini kaja huku siwezi kuwa nayo. Nafikiri sababu atakuwa nayo yeye mwenyewe, siwezi kujua. Lakini masuala ya mtoto nazungumza kwamba ni mtoto nilifikiri kwamba ni wa kwangu. Mimi nimewahi kuzungumza mara kadhaa, nasema hivi, yale mambo yule mtoto niliyaacha na kuyakubali kwa wakati ule, lakini sio kwamba nimeshakuwa na uhakika 100% kwamba yale maneno alioniambia yeye kwamba ni ya kweli. Unajua sasa hivi dunia ni kijiji. Nitakapoona moyo wangu unania uhakika kweli yale maneno alikuwa ananiambia yeye kuhusu yule mtoto kwamba sio wa kwangu kweli, kwa sababu toka anapata ujauzito yule mtoto mimi niko naye toka mwezi wa kwanza niko naye.
Kwa hiyo unataka uanze kufuatilia kama ni wa kwako kweli ama vipi yani? Unahisi umepigwa changalamani,
Yani ikifikia kipindi moyo wangu utakaponiambia, kwa sababu mimi mshauri wangu mkubwa ni moyo wangu. Ukiniambia bwana, sasa hivi imefikia muda wa kutaka kujua ukweli kwa huyu mtoto, dunia sasa hivi iko wazi tu kujua huyu ni mtoto ni wa kwako au sio wa kwako, ni kitu rahisi tu.
unataka kuanza utaratibu wa kufuatilia,
Naweza kufuatilia, lakini mpaka pale nitakapojiridhisha mimi mwenyewe kwamba naweza kuanza kulifuatilia hilo.
lakini mama alishakwambia kama sio kwako baba yake.
Sawa, mama ameniambia, lakini na mimi nina haki ya kuthibitisha hilo analosema. Unajua kuthibitisha, nazungumza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira yenyewe tulikuwa tunaye na ule huyo mwanamke wangu, ni mazingira ambayo mimi kwa kweli yalikuwa hayanitii shaka, kwa sababu unajua kuna zile dalili ambazo mtu anaweza akawa nazo kwamba ukaona huyu mbona simuelewi mwenzangu, amekuwa nyendo nyingi, mambo yanakuwa mengi. Lakini yule mtoto wakati niko naye hakuwa hivyo, alikuwa ni mtu mtulivu kabisa. Yaani ile tukio linatokea, mimi mpaka nilishindwa kuamini kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa naye. Alikuwa ni mtu mtulivu kabisa. Sasa hicho ndio kinanipa mawazo. Hivi ni kweli analozungumza kwamba huyu mtoto kweli sio wa kwangu? Ndio nikasema acha kwanza nitulie. Moyo wangu utakaponiambia, utakaponithibitishia kwamba bwana sasa unaweza ukafuatilia ili kujua ni mtoto wako au vipi, nitafuatilia.
Kwa namna ambavyo amezungumza na hivyo ambavyo unaona kabisa, unasema kwamba alivyo sasa hivi ni tofauti na alivyokuwa naye kipindi kile. Kwa mfano ndio yashamkuta ya kumkuta huko, anatamani, anatafuta njia ya kuweza kukutafuta mzee, kuyazungumza, kuyajadili. Uko tayari kumsikiliza?
Ningekuwa niko tayari, lakini yule sio yule nilokuwa naye.
Mpaka badilika.
Kabadilika, sio yule. Yani mimi nafika mahala hapa ninamtafuta yule nilokuwa naye. Kama angeweza kutokea yule nilokuwa naye, ingawa ingekuwa ngumu kwa matukio alionipiga, lakini labda ningeweza kufikiria, lakini sio yule. Yani nina maana kwamba sio yule, sio kwamba namkataa huyu alionyesha kwamba sio yeye, ni yeye, lakini jinsi alivyokuwa kipindi kile sio huyu.
Yaani sio yeye kivipi? Sababu msikilizaji hapa anaweza akawa ana wasiwasi, sio yeye kivipi?
Yani jinsi alivyobadilika
Lakini kwamba huyu ndiye, lakini kwenye hii tukio yenyewe
ndio yeye, lakini ile appearance aliyokuwa nayo wakati ule, ule muonekano wake
Ulimtengeneza vizuri
Sio huu alikuwa nao sasa hivi, sio. Sasa nashindwa kwamba hata kama akisema labda aje tuzungumze tufanye, lakini mimi nazungumza na nani? Kwa sababu yule naweza kuwa namfikiria huyu nazungumza naye ni nani? Kwa sababu unajua mimi ninaposema sio yeye, watu wanaweza kuwa hawanielewi. Unajua yule binti wakati niko naye, kama jinsi nilivyokuambia, hakuwa anaonyesha tabia yote ya ovyo. Lakini hii tabia aliyoionyesha, haya matukio alionifanyia, mimi kabisa namuona kwamba sio yeye tena. Amekuwa mtu mwingine tofauti kabisa.
kivipi?
Hizi tabia, haya mambo alionifanyia mimi sijawahi kuyaona na sikuwahi kuona dalili za aina yoyote za tabia yake ya ovyo. Sikuwahi kuziona. Lakini haya aliyofanya leo anakujaje tena kuniambia bwana sijui yale yameisha, sio turudiane? Hapana. Yaani mimi namtafuta yule binti alikuwa na tabia zile za awali.
Hata leo akijirudi huwezi kumpokea.
Sidhani, moyo wangu umeshamkataa kwa haya alionifanyia.
Ndio ile kaa mbali nami kama Diamond
Yaani kabisa, kama Diamond pale alivyosema, kaa mbali na mimi kabisa, kwa sababu najua aliyoyafanya hawezi kosa kuyarudia tena. Kwa hiyo siwezi.
anakuambia uking'atwa na nyoka mara moja
Hata ukiguswa na unyasi unashtuka, au uking'atwa na nyoka mara moja, kila wakati unaweza kuwa unafikiria tu kama unataka kung'atwa. Kwa kweli amebadilika sana kitabia huyu binti.
imekuwa mcharuko.
Unajua wakati mimi nimekwenda kule kwao uko Mbeya, yale maneno alikuwa ananieleza kuhusu yule mtoto na yeye mwenyewe kukataa kurudi huku, nilikuwa naona kama siongei naye yeye, nilikuwa naona kama naongea naye mtu tofauti, kwa sababu huyu haya maneno ameyapata wapi? Alafu haya mabadiliko yametokeaje? Unaona, ni mtu ambaye tumeishi naye kwa muda, alikuwa na tabia njema kabisa, lakini haya ananiambia ni mapya. Sasa mimi nilikuwa namtafuta yule msichana ambaye nilikuwa naishi naye Dar es Salaam, wakati kabla hajatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Ndio nilikuwa natafuta msichana mwenye tabia kama ile, yuko wapi?
Pole msikivu.
Kila nilichokuwa namwambia tulikuwa tunaelewana vizuri kabisa. Ndio maana mimi nikapata hata uwezo wa kuwa namhudumia, sina wasiwasi, akitaka hichi nampa, akitaka hichi nampa, akitaka hichi nampa, nilikuwa sina wasiwasi.
Unadhani kitu gani kilimbadilisha?
Kwa kweli kwa yale aliyozungumza mwenyewe, inaonekana kabisa kwamba sidhani, lakini inawezekana wakati niko naye alikuwa anaendelea na mahusiano na huyo mtu wake, kama yupo kweli, kama ndio yule, inaonekana walikuwa wanaendelea na mahusiano yake. Sasa sijui kitu alichokuwa anazungumza wakati niko naye, mimi ndio sikijui. Nafikiri ni hivyo.
Katika mahojiano ambayo nilifanya naye, moja kati ya kitu ambacho amekikanusha ni kwamba wewe ulisema uliuza nyumba tatu kwa ajili yako, lakini yeye akasema hapana, uliuza nyumba mbili tu, sio tatu. Hiyo nyingine moja labda mwenyewe hajui uliuza kwa sababu ya nini, lakini yeye hiyo moja yeye anazijua hizi mbili.
Na ni kweli anaweza akasema hivyo, kwa sababu unajua wakati ninauza nyumba ya kwanza kweli sikumshirikisha, na sikumshirikisha kwa sababu nilijua nitakapokuwa nimeuza hii inawezekana ya matatizo yakawa yameisha, kwa hiyo hakuna haja ya kumshirikisha. Unaona, kweli nyumba ya kwanza niliuza kwa siri tu, yeye hakujua, ila hizi nyingine mbili hizi alizijua wakati nauza, kwa sababu nimeuza ile ya kwanza bado matatizo yakawa yanaendelea. Kwa hiyo ndio ikabidi nianze kuuza na hizi zingine mpaka na gari yangu ya kutembelea nikaiuza.
Sio ile ya kwanza kwa jamaa.
Ile ya kwanza nilikuwa sijamwambia, lakini
Ulitaka mwenyewe ufanye kama mwanaume bila kujua.
nitaka nifanye siri asijue, ili kwa ajili ya kutatua yale matatizo, lakini matatizo bado yakaendelea.
Kile katika kitu ambacho zungumza ambacho wazee wengi pia wanakizungumzia ni pale aliposema ya kwamba mzee ulikuwa akiomba shilingi 1000 wewe unaweza ukamtumia 50,000. Akiomba kitu kidogo wewe unamtumia kikubwa. Basi ikampa hofu na mashaka Huyu mzee ana nia gani na mimi? Asije siku akaja akanitoa kafara. Hakuwa na mashaka, ndio maana pia akaona bora achane na wewe kwa sababu alikuwa na wasiwasi.
Sasa niseme kwamba tuseme watu wanataka nini? Yaani watu wanataka nini? Usipomhudumia mtu tabu, ukimhudumia mtu tabu, tufanye lipi? Lakini mimi nilikuwa nachukulia kitu kimoja kwamba unapomuona mtu anakuomba hela ya vocha labda shilingi 2000 3000, manake ina maana hiyo hela yeye hana, si ndio? Na kama hana, manake si kwamba amepungukiwa na vocha tu, inawezekana kama amepungukiwa na vitu vingine zaidi ya vocha. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa zile pesa kwa upendo kabisa, kwa moyo wangu mweupe, kwa kumpa mtu ambaye ninayempenda. Ndio maana alikuwa akiniomba shilingi 3000, sijui vocha imeisha, mimi namtumia shilingi 50,000, namtumia shilingi 40,000, 30,000 hivyo. Ndio ilikuwa kawaida yangu. Lakini mimi nilikuwa nafanya vile kwa upendo.
Hela zinatoka.
Sasa sijui tatizo langu lilikuwa ni nini sasa. Shida ilikuwa nini? Kwamba yeye ndo akafika mahala mpaka kuniogopa, kuniona labda mimi nataka kumtoa kafara.
Anakwambia sijawahi kuishi kwa shida kwa mzee, sijai kupata shida. Sasa hii kaa inampa wasiwasi mzee, sije kawa anatengenezea mazingira. Kwambia sije akanitoa figo.
Sasa namna hiyo sasa akafika mahala kuatia hata watu woga sasa. Maana mtu utakuwa tunajiuliza tufanye nini? Maana kama unaweza kumfanyia mambo yote huyo hayo mtu, lakini bado anakuwa na hofu. Usipofanya itakuwaje? Hanipendi, ananitesa, hata kama nikitaka kitu kidogo hanipi. Sasa tufanye vipi? Yaani mimi niseme tu na nimhakikishie kama atafika mahala kuona hizi video, najua ataziona, kwamba mimi sikuwa na nia mbaya kwake. Mimi nilikuwa na nia njema tu kwake, na ndio maana nilikuwa nafanya mambo yote yale. Nilikuwa namfanyia mambo yote yale kwa sababu nilikuwa nampenda, ni mwanamke wangu, na hakika nilikuwa na malengo naye. Ndio maana nilikuwa nafanya yote yale. Kama ningekuwa simpendi na kama ningekuwa sina malengo naye, nisingefanya yale yote.
Ndio nampenda.
Nilikuwa nampenda sana yeye.
Wasiwasi wake au utoto.
Sasa sijui ni utoto au vipi, ndio kama hivyo alikuwa na mawazo yake mengine kwenye kichwa kwamba huyu mzee huyu, mbona hizi huduma zimezidi? Sijui.
Wanawake hawaeleweki wanataka nini.
Ndio na mimi nashangaa.
Ukikosa shida,
Ukikosa shida, ukipata naye mtihani.
ukipata naye mtihani.
Shida ni nini?
Ukimpa vingi shida, ukimpa kidogo mtihani.
Shida matatizo. Huyu hanijali, mimi ndio maana nahangaika. Mimi sikutaka ahangaike yule.
Nakwambia wanaume wanaachwa wakiwa hawana, lakini huyu amekuacha kwa sababu unacho.
Sasa hiyo ndio jambo la kushangaza sasa. Hilo ndio jambo la kushangaza. Mtu amekimbia kipato. Kipato mtu amekikimbia. Na mimi nafikiri yule mtoto kukimbia kwake inawezekana kuna vitu alikuwa ameshanusa. Kwa sababu tayari wakati anaondoka kwenda huko, mimi tayari vitu vyangu vile vyote nilikuwa nimeshauza. Alikuwa anahisi kabisa sasa huyu mzee anakoendea anaenda kwenye kuchoka. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja kubeba mzigo wa moto. Inawezekana. Sitaki kusemea nafsi ya mtu, lakini jinsi inavyoonekana inawezekana kwamba alishaona huyu mzee anakoendea ni kwenye kuchoka huyu. Pamoja na hayo mambo alisema sio aliogopa, alifanya nini, sio kuna nini, lakini inaonekana aliona huyu mzee sasa anaenda kwenye kuchoka, kazi hana. Na vitu vyake vyote kama hizo nyumba kauza na gari kauza. Kuna kitu gani? Ikifikia kuuza hiyo nyumba anaikaa tena, si ndio basi tutaenda kulala wapi? Mimi nafikiri na hicho nacho alikiangalia.
Kaona achape lapa.
Inawezekana. Kabisa.
Umejifunza nini mzee Kibore kwa mahusiano haya ambayo yamekutesa? Kuna kitu chochote ambacho umejifunza?
Nimejifunza kwa kweli, pamoja wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Pamoja na utu uzima wangu wote niliokuwa nao, lakini haya nilikuwa sijawahi kuyapitia. Sasa nimeyapitia. Alafu alionipitisha kwenye hii njia ni mtoto mdogo.
2000.
Amenipitisha kwenye hii njia. Mimi nasema tunatakiwa tuwe makini. Tunatakiwa tuwe makini, ingawa moyo, yani huwa tuseme, tutumie kauli gani, moyo huwa hauambiwi sijui penda hapa. Moyo ni wenyewe ndio unachagua. Kama mimi moyo wangu ulimchagua huyo binti, Na mimi nikaona kweli ananifaa. Lakini kwenye hali ya kawaida tunapaswa tuwe makini sana kwenye haya mahusiano kabisa. Na naweza nikasema kwamba si kwamba eti hata kama ungekuwa na mtu mzima ingekuwa haliwezi kutokea yotokea. Kuna watu wanafanywa matukio haya na watu wazima wenzao, si ndio? Na kuna baadhi ya watu pengine wamekaa nao watoto mnaita wa 2000, lakini wengine wanakaa nao vizuri, ingawa ni kwa kiasi kidogo sana, ni asilimia chache, lakini watoto wa 2000 kwa kweli maelezo yao ni mazito. Ingawa watoto wa 2000 wamechangamka.
Wa moto.
Watoto wa 2000 ni wa moto baba. Ila sasa haya mambo yao haya ndio yana changamoto, lakini watoto wa 2000 ni wa moto.
Wazee wenzio sasa unawaambia nini ambao wako na watoto 2000?
Wawe makini.
Haya makini.
Wanatakiwa wawe makini sana. Siwezi nikwambia kwamba msiwapende watoto wa 2000 kwa sababu sidhani kama itawezekana. Ila wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu unaweza ukafanywa mwekezaji kama mimi. Mtu yupo kwako kimwili, lakini kiakili hayuko hapo.
Hivyo hapo anamwaza mwingine.
Yuko sehemu nyingine hiyo, unaona eh? Lakini kitu kingine cha kuwaambia ni kuwaambia hawa mabinti kwamba wema huwa haulipwi kwa ubaya. Unapoulipa wema kwa ubaya, tegemea na wewe kupokea ubaya wakati wowote. Kwa sababu kama mimi ile jambo nililifanya kwa moyo wangu kabisa, sikuwa na lengo lingine yote tofauti na kumpenda, lakini yeye akanirudishia ubaya. Sasa hichi sio kitu kizuri, kwa sababu mambo kama haya yanaweza akasababisha hata kuwaharibia watu wengine ambao watakuwa hawana tabia kama za kwake. Vitu kama hivi vinapokuwa vinaendelea vinaweza kusababisha kuwaharibia na wengine. Sasa sio kitu kizuri hata kidogo.
Cha kumalizia, mzee, umepata mashabiki wengi sana Kenya. Moja kati ya comment ambayo nimesoma anakuambia, mzee jitahidi Damet atakapokuja Kenya basi asimuache mzee Saidi Kibore. Unahitajika Kenya na Dameta wanawapenda sana wa Kenya. Takikanyaga Kenya basi mzee Kibore naye kule wanakuhitaji. Anakuambia huyu mzee mbona handsome tu, huyo binti vipi bwana?
Sasa kama kweli mashabiki wanasema hivyo, mimi ni nani bwana nikatae? Siwezi kukataa. Unajua mtu anapokukubali ni kitu kikubwa sana. Yaani mtu anapofika mahala kukukubali ni kitu kikubwa sana. Sasa wewe kwa nini watu wakukubali alafu wewe uwakatae?
Wakenya wamekuonea huruma lakini kwa story yako. Kwambia mzee inabidi aje Kenya refresh kidogo. Kama watoto wa Dar es Salaam wanamchanganya, kuna wapo watoto wa 2000 wa Nairobi.
Sasa watoto wa 2000 wa Nairobi wana tofauti gani na watoto wa 2000 wa Dar es Salaam?
Inawezekana kule wako tofauti na huku.
Sijui, kwa sababu mimi sijawahi kufika Kenya. Sijui, labda inawezekana ikawa kuna tofauti, lakini kwa swala hilo kwangu mimi halina pingamizi. Kama kweli wataona kwamba mzee kuna sababu ya kufika huko, nitafika.
Na tunamtaka huyu mzee tumuone hapa Nairobi hapa.
Nitafika.
Watajaa hapo watoto 2000, uchague yupi unamtaka mzee Kibore. Wakisikia tu mzee Kibore kati ya timu, Wakenya wamejazana.
Watajia kuja kuniona.
Kwani mzee Kibore kwa sasa hivi unataka tena watoto wadogo wadogo 2000?
Sasa labda nikwambie kitu. Sasa hivi mimi jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi.
Sasa hivi jimbo mimi liko wazi, na liko wazi ni kwa sababu mambo yalionipitia yamesababisha nijipe muda mrefu wa kutulia kwanza.
Kukaa single.
Sio kwamba sisemi kwamba siwezi kuingia kwenye mahusiano. Hapana, nikisema hivyo nitakuwa naudanganya umma. Sababu mimi bado ni mwanaume, bado ninaishi, ni binadamu. Mahusiano lazima nitaingia, lakini najipa muda.
Kwa bachelor sasa hivi.
Sasa hivi niko bachelor, sina mtu. Tangu huyu mtoto amenitenda mimi sina mtu. Na wala sitamani kuingia kwenye mahusiano hivi karibuni. Na namsikiliza mshauri wangu, moyo wangu kwanza. Atakapokuwa ametulia, akiniambia mzee, sasa inafaa, naweza sasa kuingia kwenye mahusiano.
Kwa umesema jimbo liko wazi lakini.
Jimbo liko wazi.
Nafasi zipo wazi.
Nafasi ziko wazi, ila muda ndio bado.
Mzee.
Nafasi ziko wazi.
Hiyo kipindi kama hivi ukiwa unapitia mateso, stress, kuna sehemu unatakiwa kidogo refresh. Upata mtoto binti mzuri pale ana refresh. Ona ndio kipindi cha usajili hichi.
Hapana, kunahitaji utulivu. Nahitaji utulivu kwamba nitulie, nitakapoamua kuingia nijue naingiaje, nisiingie tena mnasema nyewe vijana kichwa kichwa. Nisiingie tena kichwa kichwa, nitulie, niwe na uchaguzi wa maana kabisa. Nikiingia sitaki tena haya yanayoniumiza kichwa yatokee, sitaki kabisa.
Okay, mzee Kibore, tufunge kwa kumalizia kuimba wimbo wa Dame Tapaliti, kile kipande kidogo anakwambia pale kile kaa mbali nami, kwa sababu juzi ex wako naye amekwambia na mzee naye akae mbali na mimi. Kwa nataka tumjibu kidogo.
Na yeye kasema hivyo.
Akakwambia na wewe pia ukae mbali na yeye.
Sasa mimi namwambia hivi, we mjinga ndo nifanya mimi mapenzi niachukie, we fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea. We mjinga ndivyo sikupendi usinikaribie, we fala ungekuwa na uwezo wala ningepotea. Kaa mbali nami usinisogelee, yani hata harufu yake sitaki kuisikia, yani usinifuate kabisa, niache.
Huko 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 akae mbali.
Nidhani roho yangu imesalimika, niache kabisa, usinisogelee tena. Nakwambia binti, utulie kabisa, mbali kabisa, sina nani kabisa na wewe, sina story tena kabisa na wewe, sikuhitaji.
Akae mbali.
Endelea na maisha yako, niliyoyapata yananitosha. Nisema niende zaidi ya hapa, naweza hata roho yangu ikatoka,
Mzee Kibore tulikuwa tukizungumza naye, anakuambia kwamba akisema aendelee zaada hapa roho yako itakutoka.
inaweza kunitoka.
Anakuambia kwa sasa hivi jimbo liko wazi.
Iko wazi.
Mzee, shukrani.
Asante sana.